Majina anaitwa David Savius Jimroja, ni raia kutoka Dodoma. Nimeshiriki katika kampuni ya PIGABET, ni muda umetembea sana. Nimeshiriki mara nyingi, kuna commission zilikuwa zinatoka kama, ilianza na commission ya 30,000 ile pale. Baada ya 30,000 ikafuata zile 500,000 kwa wiki, wanatoa watu 10. Zilikuwa zinatoka, washindi wanapatikana, wanapokea. Wamepata nyingine, wamepata kama smartphone zawadi zimetembea, wamepata washindi. Lakini sasa hivi ilikuwa kama nizamu ya Shinda Ndinga, na ndo nimepatikana mshindi katika Shinda Ndinga.
Hiyo mic iache. Sawa, tuendelee.
Sauti. Unajisikiaje?
Kuhusu kwanza PIGABET, kwanza ni kampuni ambayo hawana mbambamba kwenye kulipa. Ikitokea kama umepata kweli, maanake kwa mara ya kwanza alivyonipigia simu nilikuwa siamini. Mara ya kwanza amenipigia simu ilikuwa kama wiki iliyopita kuniambia kwamba mimi ndo mshindi, sikuamini, lakini leo ni kama ndo naamini kwamba gari yangu ile pale na hakika naenda nayo. Nishapewa kila kitu.
Unawaambiaje sasa vijana, unawaambiaje kushiriki michezo hii kwa sababu ni fursa, na pengine tuambie gari hili utalitumia kibiashara ama utalitumia kwa matumizi binafsi?
Gari mpaka sasa hivi nikilichukua mfano kama nikaenda nao Dodoma, kuna mambo mengi ya kuanzia nikafanya biashara sasa hivi. Mfano kama Bolt iko mjini sana sasa hivi, ina hela, naweza nikajiingizia kipato mwenyewe kwanza.
Leo ndio tumefika mwisho wa kampeni yetu ya Shinda Ndinga. Mshindi wetu David kutoka Dodoma, tumekuja kumkabidhi gari yake aina ya Toyota IST mpya, na kama mnavyoona hakuamini, lakini ndio kama tulivyosema kutoka Agosti 29 tulivyoanza kampeni yetu Shinda Ndinga smartphone kila wiki. Tumetoa smartphone aina ya Samsung A16 kwa washindi mbalimbali mkoani Dar es Salaam na mikoa mingine ya Tanzania nzima. Lakini tukaja leo mwisho wetu tumekuja kuleta gari, na tulivyofanya nani draw yetu ya mwisho tulimpigia David tukampata, alifurahi lakini hakuamini, alikuwa haamini kabisa mpaka ameletwa da bado haamini. Lakini leo avosaini hapa mikataba na kila kitu akakabidhiwa, avoona jina lake pale kwenye kadi ya gari ndo akaona bwana, PIGABET sio walikuwa wananitania, walikuwa wanaongea ukweli. Kwa hiyo Watanzania, naombeni mjiunge na PIGABET, muendelee kuweka hela mbeti, na bado kuna promotion nyingi zingine zinakuja kuongezeka huko mbele. Kwa hiyo kaeni makini, kaeni mkao wa kula, tunakuja zaidi, tunakuja kwenu mie.